Kutoka katika eneo la Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.
Siku moja tangu kituo hiki kuripoti kuhusu kasi ya uvamizi wa maeneo ya fukwe na kujengwa majumba ya kifahari licha ya serikali kuagiza zibomolewe, kamati ya mipango miji ya manispaa ya Kinondoni imeibuka na kuagiza kusitishwa mara moja kwa ujenzi wa magorofa yaliyojengwa katika viwanja vya wazi na wahusika kuwasilisha nyaraka halali za umiliki wa maeneo hayo ndani ya masaa 24, na ambao watakaidi agizo hilo maorofa hayo yatabomolewa. Mwandishi wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Ambayo imefanya ziara ya kushtukiza katika maeneo mbalimbali katika manispaa ya Kinondoni imekuta baadhi ya magorofa yakijengwa katika viwanja vya wazi, huku mengine yakiwa yamekamilika na mengine yapo katika hatua za ujenzi, jambo ambalo mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Abbas Tarimba amemwagiza mhandisi wa manispaa kuwachukulia hatua.
Kama wao walikuwa na hivyo, sio sisi. Na ndio maana kama ilivyo swali la kwanza kwamba haya mambo yalikuwa siku nyingi yamewachwa, sisi tumeibua na tunataka kuhakikisha kwamba haya mambo yanatekelezeka.
Naye mhandisi wa ujenzi wa manispaa ya Kinondoni Bwana Charles Masanyiwa amesema baadhi ya watu waliomba vibali vya kujenga ikabainika kuwa viwanja vyao vina mapungufu na kunyimwa vibali, lakini wakaamua kujenga kwa jeuri bila ya ruhusa ya manispaa.
Hawana vibali na walileta maombi yao kwa ajili ya kupata vibali, lakini bahati mbaya sana tulivyopitia zile nyaraka zao zikaonekana kuna utata wa miliki.
Baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wamesema tayari wamebainisha maeneo 58 ambayo yamevamiwa na watahakikisha waliovamia wanaondoka na mkono wa sheria unachukua nafasi yake kwa viongozi walioidhinisha maeneo hayo.
Kwa mimi nihakikishe tu kwamba nitaikumbusha kamati kila leo kila siku, na umekuwa ni kama wimbo wangu kwamba kuikumbusha kamati kila leo ni kila siku, tuweze kuyafikia haya maeneo na tuweze kuyarudisha kwa wananchi, kwa sababu cha wananchi ndicho kinachohitajika kwa wananchi zaidi.
Ni kwamba zoezi hili mbali na kwamba tutaenda tutakuta mtu kajenga nyumba ya gharama au gorofa la gharama, zoezi hili linahusisha watu wawili ambao kwa vyovyote tukibaini tutakuja kuwakamata. Moja ni kiongozi mwenye dhamana kusaliti. Kusaliti maana yake yeye awe mstari wa mbele kwanza kukubali aidha kumtafuta mtu kumuuzia au kukubali mtu aendelee kujenga. Huyo ni eneo la kwanza. Eneo B, wapo watu ambao wanatumia vibaya madaraka au nafasi zao maofisini kwenye idara mbalimbali kama za ujenzi au ardhi nini kwa kutengeneza hizo creation, lakini sheria inasimama pale pale. Ndio maana tunasema tunajiamini.
Nyuma yangu ni moja kati ya majengo ambayo yamejengwa katika maeneo ambayo ni ya wazi, na sasa manispaa imeona kuna haja ya majengo kama hayo yote kwenda chini ili kuruhusu maeneo haya kubaki wazi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Ubalozi wa Marekani nchini umempa tuzo ya haki julikanayo kama Dr. Martin Luther King Jr. Drum Major for Justice, Jaji Mkuu mstaafu Augustino Ramadhani kwa kutambua mchango wake katika kuwapatia haki wanyonge wakati wa utumishi wake wa umma katika sekta ya sheria na mahakama kama mtetezi wa usawa na haki za binadamu kwa Watanzania. Mwandishi wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
Akiongea na wananchi na viongozi waliohudhuria tafrija hiyo kwa heshima Dr. Martin Luther King Jr., balozi wa Marekani nchini Bwana Alfonso Reinhard amesifu jitihada za Jaji Mkuu mstaafu Augustino Ramadhani kwa jitihada zake za kuhamasisha uwazi na uwajibikaji kwa lengo la kuimarisha.
He contributed to major reforms in Tanzania's legal system, which ensured that backlog cases were processed more effectively, thereby eliminating tardy response and ensuring speedy trials for all citizens. He has not shown any signs, however, in retirement of seeking an easy life after many years of hard work.
Akielezea wasifu wa Jaji mstaafu Augustino Ramadhani, mkuu wa shule ya sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Palamagamba Kabudi, licha ya kusisitiza alikabidhiwa wadhifa wa jaji mkuu wa Zanzibar akiwa na umri wa miaka 35, amewataka wadau wa sheria kuiga mfano wa Jaji Mkuu mstaafu Augustino Ramadhani wa kufanya kazi ya utoaji haki bila kujali rangi au kabila.
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake.
Asiyesingizia kwa ulimi wake. Machoni pake watu wasiofaa hudharauliwa, lakini huwaheshimu watu wote wamchao Bwana. Akiapa hata kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Hakutoa fedha apate kupata
Demokrasia na imani ya wananchi katika vyombo vya utoaji haki.
riba. Hakutoa rushwa ili amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Naye huyo ni Judge Augustino Stephen Lawrence Ramadhani.
Wakiongea na waandishi wa habari, Jaji Mkuu mstaafu Augustino Ramadhani ameushukuru ubalozi wa Marekani nchini kwa kutambua mchango wake katika utumishi wa umma na kubainisha tatizo kubwa katika vyombo vya mahakama ni swala la ugumu wa upatikanaji wa haki na kushamiri kwa mazingira ya rushwa kunakofanywa na waliopewa dhamana ya utoaji haki, huku Jaji Mkuu Mohamed Othman Chande akitoa wito kwa Watanzania kutoa mchango wao katika kupigania haki na usawa.
Watu ambao wanaombwa hongo ili wapewe haki zao wajitahidi wasitoe, kwa sababu mwisho wa yote haki ya mtu haiwezi kupotezwa. Mwisho itacheleweshwa, lakini mwisho wa yote atapata haki yake, lakini asichukue hizo njia za mkato za kutoa hongo. Na kama watakuwa hawapo watu wa kutoa hongo, ninaamini kabisa wale wanaokaa waking'ang'ania kupata hongo wataacha.
Kutambulika kama kweli wewe ni mpiganaji wa haki za binadamu, sio lazima uwe na ujuzi wa sheria. Ni kwamba kila mtu akiwa na dhamira anaweza kuwa bingwa wa kuchangia kwenye haki za binadamu. Kwa hiyo fundisho lake ni kwamba yeye mwenyewe hakutumia ubingwa wa sheria kuonekana kama bingwa wa haki za binadamu, ni yale mambo yake mengine na mchango wake wa sheria.
Kutoka hapa katika viwanja vya ubalozi wa Marekani nchini, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.